Unatokeje kwenye bilioni 26 na unaenda kusaini deal la bilioni 20? Ni maneno ya mdau mmoja wa soka hapa Tanzania, ambapo anadai kwamba mimi nitakuwa tofauti kidogo kwenye hili deal jipya la Simba Sport Club. Nakumbuka MBet wakiweka shilingi bilioni 25.1 na hili ndio lilikuwa dili kubwa kwa vilabu vya Tanzania. Sasa unatokeje kwenye bilioni 26 na kurudi kwenye bilioni 20? Huko mimi naita ni kufeli na sio kufaulu kama watu wanavyosema. Hii ni baada ya klabu ya Simba Sport Club kuingia mkataba mpya na Betway, ambapo kwenye mkataba ambao waliweza kuingia na Betway basi wameingia kwa mkataba wa takriban bilioni 20, wakati awali inasemekana kwamba Simba wameshindana nini na MBet, wakati MBet wao mara kwanza waliweza kusaini deal ilikuwa la bilioni 26 huku wakiwa na mkataba wa miaka 5, na Betway wenyewe wameweza kuingia kwa bilioni 20 kwa mikataba ya miaka 3, huku wengi wakidai kwamba hata kama sababu ni miaka 3, lakini dili hilo ni dogo zaidi kuliko lile la MBet hata kama ilikuwa na miaka mingi. Hii ni baada ya klabu ya Simba kuweza kuingia mkataba huo na kusitisha mkataba ule wa awali waliokuwa wameingia na MBet, huku wadau wakidai kwamba huko ni kufeli kabisa. Sijui Simba wameshindwana nini, ila wale wanawalipa pesa nyingi sana Simba, tofauti na hawa Betway. Labda Simba wao wamefuata jina lao na sio kuangalia klabu iko na thamani gani. Aliweza kuzungumza mdau huyo wakati akitolea maoni yake jinsi gani ambavyo viongozi na wadau wa klabu ya Simba walivyofeli kwenye taratibu ya kuweza kuingia mkataba huo. Mkataba huo umeweza kuingiwa baada ya mdhamini mpya wa Simba Sport Club wa utengenezaji wa jezi ambaye ni Jayrutty kuweza kutangaza kwamba ataweka mdhamini mpya ambaye ni wa kimataifa. Kumbuka kwamba Betway yeye anafadhili vilabu vingi vya Ulaya ikiwemo Arsenal, Man U, Atletico na timu nyingine za Ulaya.